Leo ni katika activities ambazo huwa tunafanya kama shirika la Plan International katika kusherekea na dunia, tunaungana na dunia kusherekea siku ya mtoto wa kike duniani ambayo officially ni kesho tarehe 11 mwezi wa 10. So kwa mwaka huu kama ambavyo huwa tunafanya miaka mingine, kwa mwaka huu tumefanya kazi na watoto wa kike na lengo ni kuwa empower, kuwawezesha watoto wa kike. Tunaamini kwamba wanaweza, lakini ni kwamba hawapati tu zile nafasi na opportunities za kuwa kwenye nafasi fulani fulani ili waweze kuonyesha vipaji vyao. So mwaka huu tulichokifanya, tulitangaza kupitia vyombo vyetu vya social media and tukawaleta watoto wa kike. Tulipata watoto wa kike zaidi ya 160 and then tukafanya selection kwa kuangalia kwamba gender equality, ni nani anatambua gender equality kati yao na nani ana passion ya kuleta mabadiliko kwa watoto wengine wa kike. Na katika wale tukapata watoto wa kike 25 ambao tukajaribu kuwaoanisha kutokana na interest walizonazo na baadhi ya mashirika ambao kwa mfano tulikuwa tunaangalia zaidi vipaji vyao katika kuzungumza kuhusu haki za watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mfano tumeshirikiana na mashirika kama UN Women, tumeshirikiana na private sector kama Deloitte, Vodacom na ambassadors kwa mfano embassies, kwa mfano embassy ya Belgium, Ireland, Canada na zingine nyingi tu. Kwa hiyo tumepata mashirika zaidi ya 20 ambayo tumefanya nao kazi kipindi hichi. Lakini yote haya lengo lake ni nini? Lengo lilikuwa ni kumpa mtoto wa kike nafasi ya kukaa kwenye position ya kwa mfano mkuu wa kitengo au CEO. Kwa mfano tulikuwa na mtoto wa kike ambaye alitake over nafasi ya Chief Executive Officer wa Standard Chartered. Kwenye nafasi zote hizi tumepata feedback nzuri sana. Wameona kwamba kumbe mtoto wa kike akiwekwa kwenye hiyo nafasi ya leadership ana uwezo, na wameshare changamoto ambazo watoto wa kike wanapata Tanzania. Wameshare na changamoto ambazo wanaamini kwamba haya mashirika, haya makampuni wakiyafanyia kazi wana uwezo wa kuleta mabadiliko kwa nafasi ambazo watoto wa kike wana hold kwenye jamii. Tunafurahi sana kwamba watoto wa kike wameweza kuleta mabadiliko katika nafasi ambazo walikuwepo katika hizi wiki zote mbili. Kwa mfano, kuna mtoto wa kike mmoja ambaye alishiriki katika kongamano la UN Women ambalo lilifanyika wiki hii jana pamoja na nyingine inaendelea leo. Walipata nafasi ya kukaa na kuzungumza na Mama Gertrude Mongella, and katika discussion zao wakaongelea kwamba watoto wa kike ambao walikuwa wanachaguliwa au wanawake ambao walikuwa wanapewa nafasi hizi walikuwa ni wengi kuanzia umri wa miaka 30. Lakini akawaomba kwamba kuna watoto wa kike wa kuanzia miaka 18, kuanzia miaka 18 kuendelea, na wenyewe wana nafasi ya kuzungumza na kuleta haya mabadiliko. And guess what? Wamekubali na wamesema kuanzia mwakani watahakikisha kwamba umri unashuka, sio kuanzia miaka 30 bali kuanzia miaka 18, ili watoto hawa wa kike waweze kuzungumza na kuleta haya mabadiliko ambayo wanaamini kwamba wanayaface, na ni mpaka yazungumziwe ndio watu wanafahamu kwamba zipo na mabadiliko yataletwa.
Kwa majina anaitwa Sumaya Karim, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anachukua Bachelor of Arts in Economics and Statistics. Katika kusherehekea siku ya mtoto wa kike duniani, nimeweza ku take over nafasi ya balozi wa Canada nchini Tanzania, Miss Pamela O'Donnell. Hii niliiona kwenye WhatsApp group, tunafanya application na kwenye hizo application wao wanachagua baadhi ya wasichana. Sasa hivi tume take over wasichana kama 20 katika makampuni mbalimbali, katika mabalozi na makampuni yasiyo ya kiserikali mbalimbali. Baada ya kuchaguliwa wao Plan International, asante kwao, ndo wanatupeleka sisi sehemu mbalimbali, na mimi nikaletwa kushika nafasi ya balozi wa Canada nchini Tanzania. Nimeshika hii nafasi kwa siku moja, siku nzima. Kwa hiyo tulikuwa naye, nikaenda kwenye vikao vyake na shughuli zake zote za siku hiyo mimi nikawa nazifanya. Ni experience nzuri sana. Nimeweza kujifunza mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, na nimeweza kutumia hiyo nafasi kupaza sauti yangu kwa matatizo ya mtoto wa kike na kutoa mawazo yangu mimi kama mtoto wa kike kwamba ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa watoto wa kike nchini na duniani kote. Mtoto wa kike kuna namna nyingi ambayo anaweza kusaidiwa. Namna ya kwanza ni Makampuni mbalimbali, mabalozi mbalimbali, serikali kuweza kuwawezesha watoto wa kike ili waweze kuweza katika nafasi zao kama Plan International walivyoamua kutupa sisi nafasi ya kusimama, kujifunza na kuonekana katika jamii. Pia mtoto wa kike anatakiwa ajisaidie yeye mwenyewe, kwa sababu hata kama watu wote watasimama kumsaidia mtoto wa kike, lakini yeye akawa hataki kusaidiwa, basi hawezi kusaidika. Kwa hiyo watu wamsaidie mtoto wa kike katika namna mbalimbali, katika uwezo na nyanja ambazo anaziweza, na mtoto wa kike aweze kujisaidia mwenyewe.
Kwa majina naitwa Irene Christopher, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nina degree ya statistics. Nilichukua nafasi ya mkurugenzi wa Plan International Tanzania. Nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nimepewa nafasi ya kuwa kiongozi. Nilikuwa kiongozi hapo kabla, lakini kiongozi labda wa shule, labda kiongozi wa dini, lakini sijawahi kuwa kiongozi wa organization yoyote. Kwa hiyo nimepewa nafasi ya kuwa kiongozi kwenye organization kubwa kama Plan, nikapewa nafasi ya kutoa mawazo yangu, maamuzi. Kwa hiyo ni nafasi ambayo imenijenga sana kujiamini na kuamini hata mawazo yangu, uwezo wangu wa kufikiri kwamba okay, mimi ni kiongozi, natakiwa kuwaza hivi, natakiwa kufikiri hivi, natakiwa nifanye kitu fulani ili mwisho wa siku shirika letu lifike hapa mbele. Kwa hiyo ni nafasi moja kubwa sana, imenijengea kitu kikubwa sana kwamba natakiwa nikiwa kiongozi, unatakiwa uwe mzuri katika kufanya maamuzi, uwe mzuri katika kutoa mawazo, katika kuwaza lililo jema katika organization.